E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana hapa kufichua siri nzito ambayo watu wengi tulikuwa tuifahamu. By the way, unaambiwa kwamba yule ambaye kwa sasa hivi ni mpenzi wake na Zari the Boss Lady, miaka mitatu minne zilizopita nyuma aliwahi kupiga picha na Diamond Platnumz kama shabiki yake akiwa huko nchini Uganda. Diamond Platnumz alipokuwa huko nchini Uganda aliweza kukutana na huyu ambaye kwa sasa hivi ni mpenzi wake Zari the Boss Lady na akapiga naye picha, na Juma Lokole hiyo picha kaiposti. Alikuwa ni shabiki yake, yani Diamond Platnumz alipiga na shabiki yake, lakini leo huyo shabiki yake Diamond Platnumz ndo mtu ambaye anaishi na kina Tiffah na ndo mtu ambaye analala na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mwamba tu tukasema kwamba ni wale ambao ni wapambanaji, vijana wanao hustle, vijana wanaopambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanatengeneza empire zao wenyewe, na mwisho wa siku wanakuja kuwa wakubwa. Wapo watu ambao kuna picha mbalimbali zo watu wanazipostigi, unakuta wanasema huyu ambaye amekaa pembeni hapo alikuwa amekaa na waziri mkuu wa nchi fulani, lakini leo ndo rais wa nchi fulani. Huyu ambaye amekaa sehemu fulani, huyo alikuwa na marafiki zake mwaka fulani, lakini leo ndo rais wa nchi fulani. Ndo mtu fulani, ndo mkurugenzi wa sehemu fulani. Kwa hiyo hata huyu pia alipiga picha kama shabiki wa Diamond Platnumz, lakini leo ndo anamiliki yule ambaye alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Naona bwana, ndo mtu ambaye anamiliki. Kwa hiyo dogo inavyoonekana ni kwamba alipambana kwa hali na mali na amekuja kutengeneza kipunga chake, ndio maana amekuwa na Zari the Boss Lady. Siamini kama eti huyu jamaa hana pesa kama ambavyo watu wanasema ni sijui ni kibenten. Najua vibenteni mara nyingi wago wanapewa wenyewe pesa. Kuta mwanamke ndo amempenda kijana, then kijana kazi yake inakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba mwanamke yule analizika, lakini mambo ya pesa, mambo ya nini, basi anakuwa anasimamia, anayekuwa anasimamia ni mwanamke mwenyewe. Unaona bwana, lakini mambo yanavyoonekana ni kwamba ni amepambana, ni mpambanaji, ana pesa zake mwenyewe, so hivyo yani, au sio? Kwa sasa baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo picha, amekuja na kusema kwamba Simba akiwa na shabiki wa WCB kutoka Uganda. Unaona bwana, huyu akaja akasema sema shabiki, sema shabiki HB mashallah. Kwa sababu kwamba kama wanaendana miaka vile na Mondi, au sione vizuri jamani. Kwa sababu kwamba this is Bongo. Sasa kwamba shikamoo Juma. Kwa sababu kwamba hivi Juma una tofauti gani na Mwijaku wewe? Kwa sababu kwamba tofauti ni moja tu. Kumgeuka Diamond ndo hatoweza. Mwingine akaja akasema ila Juma unamtafuta sana Zari. Kwa sababu kwamba sasa hivi ndo naamini ile nyimbo ya Mr Nice akikulacho kikungoni mwako. Mwingine akaja akasema tutafika mbinguni tumechoka sana. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo jamaa kitambo tu alikuwa akila mali ya bosi. Mwingine akaja akasema kwamba si ndo bae wake Zari huyo. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba du inaonekana Zari alikuwa anatoka na huyu kijana toka zamani sana, manake kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba aibu kubwa sana, Zari atakuwa anaona dunia chungu, sema anajikaza tu. Kwa watu wanasema huyu jamaa atakuwa alikuwa anatoka na Zari muda mrefu kwa sababu labda ilikuwa kuwaje mpaka jamaa akawa akapata ukaribu na Diamond Platnumz, labda ni kupitia Zari Boss Lady, labda alienda huko nchini Uganda na Zari akawa amemchukua huyu jamaa kama shabiki na akamleta kwa Diamond. Huyu ni shabiki yenu sana na wakubali. Kumbe jamaa anatoka na Zari mdogo mdogo. Kwa ndio maana jamaa akawa akapiga kabisa na picha na Diamond na nini, lakini kumbe nyuma pazia huu mwamba anatoka na Zari mdogo mdogo. Inawezekana pia. Unaona bwana, inawezekana pia. Mwingine akaja akasema kwamba aibu kubwa sana, Zari atakuwa anaona okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mpuzi, anasema ebo, anasema mbona kama shemeji yetu kwa Zari, kwa sababu kwamba Juma unaga unafiki, hanaga unafiki ndo kitu nampendea. Anasema kwamba utacheka naye vizuri tu, ikifika muda wa makavu, yani ni makavu live I say.
Kwa sababu kwamba mume wa mwenzie huyo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba do Zari alikuwa naye huyo hata alipokuwa na Diamond Platnumz. Huyo mwanamke yani ni anasema kwamba mwingine anasemaje? Huyu mwingine anasemaje? Wacheni niwape historia kidogo. Huyu jamaa anaitwa Shakib Cham, ana miaka 30. Anasema kwamba anatokea Uganda na alikuwa ni rafiki sana wa Ivan ambaye ni ex wa Zari Boss Lady ambaye sasa hivi alishafariki. Kwa sababu kwamba kwa wenye wanasema they dating with Zari ni washenzi kabisa. Anasema just wait and see something is cooking. Kwa hiyo pa maana yake anadai kwamba huyu jamaa alikuwa ni rafiki yake na Zari, alikuwa ni rafiki yake na Ivan. Kwa ni shemeji yake Zari Boss Lady. Anaitwa Shakib Cham, ana miaka 30. Mwingine akaja akasema sasa Zari yeye si ndo anamposti jamani. Mwingine akaja akasema mshenzi ni Zari mwenyewe, anasema ana date naye kwa sababu kwamba anajaribu kukubali, yani Mondi knows how to run with fans. Anasema hii ni kiki tunatumaini. Kwa sababu kwamba Mondi juzi alikuwa kwamba Mondi juzi ilikuwa kiki ya Netflix. Nenda TikTok, Zari anamkisi huyu mtu ni wapenzi na Mondi yuko na Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba aibu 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 kwa Zari Boss Lady, Diamond mwenyewe kuenjoy ni shabiki, kwamba kwa ni aibu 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 kwa Zari. Diamond mwenyewe kwamba Diamond mwenye kuenjoy ni shabiki au fans. Shabiki anakula pahala pazuri pa Diamond Platnumz. Jamani, yu kijana mdogo sana. Anasema hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba kama angekuwa mzuri Mobeto angelazwa kwa kitanda chake mpaka akapewa mimba. Na pia kama ni mzuri Kim Kardashian angekuwa anahangaika, kama ni uzuri Kim Kardashian angekuwa anahangaika na mapenzi. Anasema wewe mapenzi ni bahati ya mtu. Anasema mbona Tanasha Donna Oketch ni mzuri mdogo lakini hakuwahi hata kuzaa, lakini Diamond Platnumz alimuacha. Sahi Diamond amekolea kwa Zuchu na labda yeye ndo ataolewa na kushinda hao unaowasifia. Tuko hapa hapa Instagram. Anasema Mungu atupe tu uhai. Okay. Yule mwingine akaja akasema kwamba huyu si ndo mwanaume wa Zari the Boss Lady kwa sasa hivi. Anasema dunia inaenda kasi sana hii walai. Yule mwingine akaja akasema kwamba kwani si Zari na Diamond Platnumz waliwachana kitambo jamani, vipi hawa tena? Kwa sababu kwamba niwakumbushe tu juzi alikuwa wanasherehekea, kwamba niwakumbushe tu juzi watu walikuwa wanasherehekea Juma akiwa South Africa. Nilinyamaza tu kwa sababu namjua Juma Lokole. Anasema wengine mpaka wakadhani Zuchu ameachwa. Anasema hawajui hiyo ilikuwa ni kiki ya Netflix. Anasema Juma bado atachamba Zari Boss Lady hata kama alikula kwake. Anasema kwamba na atazidi kumsifia Zuchu kwa sababu sahihi ndo ako na bosi wake.